Kiukweli kwanza tuzungumzie mpira kwa ujumla. Mpira una matokeo matatu. Mpira kuna kufungwa, kuna kutoa sare, pia kuna kushinda. Sasa usitegemee unapoingia katika mpira au unapoingia tu uwanjani wewe siku zote ni kushinda tu, hapana. Kwa hiyo matokeo ya leo tumekubali tukufungwa na ndio mpira ulivyo. Yeah.
Kwa Yanga hii ambayo leo imetoka kupoteza dhidi ya IHEFU, unaiona vipi Yanga hii ya msimu huu ambayo mapema mchezo wa nne wa ligi anadondosha alama 3 ugenini?
Yeah, mimi niseme kwa ujumla kwamba ligi kwanza ni ngumu. Ligi ni ngumu kwa sababu kuna wawekezaji, pia timu pia zimejiimarisha kutokana na hiyo jeuri ya fedha ambayo imewekwa na labda na wadhamini ambao wanawadhamini zile timu. Na mimi niseme kwamba Yanga mimi naiona mbali sana kwa sababu Yanga hii ya mwaka huu ni tofauti ya miaka miwili iliyopita ambayo ilichukua ubingwa mara mbili mfululizo. Yanga ya mwaka huu ni mzuri zaidi kuliko hata iliyopita, narudia tena, kwa sababu Yanga sasa hivi ikiwa na mpira, yani unapenda wakae tu na mpira. Pia ikiwa haina mpira, wewe adui ambaye una ule mpira ndio unapata tabu sana, kwa sababu inakusaka vile inavyotaka ili mradi achukue mpira wamiliki wao. Kwa hiyo Yanga hii mimi naiona mbali hususan katika ligi hata pia kimataifa, na iko vizuri kwa ujumla, haina matatizo ya aina yoyote. Ila kufungwa ni mojawapo ya matokeo ya mchezo katika matokeo matatu niliyokutajia.
Wananchi leo mnazungumzia matokeo matatu lakini pia mnazungumzia kweli kweli kwamba ni aina ya mchezo, lakini tukumbuke kwamba mnamsema sana mtani wenu hachezi vizuri, Simba ina mchezo mbaya, mnawasema kweli kweli, mnawapa pressure kweli, mjini hawaishi kwa amani. Leo limekukuta ndugu yangu, na leo unazungumzia kweli kweli kisports. Umekubali kama mpira ni mchezo ambao una mazuri na mabaya yake.
Ya, ni kweli. Ila kuizungumzia au kuwazungumzia watani wetu vibaya. Kwanza ushasema ni watani. Kwanza ni watani, lakini kwenye ukweli bidi uzungumze ukweli. Na utani unabaki pale pale. Ashinde Yanga mechi zote mfululizo, utasikia kule anasema umecheza na nani? Yaani umecheza na nani? Yaani kwa matimu uliyokuwa umepewa wewe ni ngumu kuliko anazopewa yeye. Ushaelewa sijui? Kwa hiyo sasa mtani yeye anacheza sawa, anacheza ile kucheza. Na anautamani sana mpira kama anaocheza Yanga. Simba timu ambayo haina muunganiko, kama tuseme tu kikosi cha wauni, wamejikusanya, wakaunda timu, wakaunda viongozi, wakakopa hela sehemu, wakatumbukiza pale, japo wanawalipa hapa na pale mishahara, lakini timu ya Yanga ni bora kuliko timu ya Simba kivyovyote vile, hata kiuwekezaji, kwa sababu hata yule kiongozi wao alisema bwana, mimi natoa hela, kwa hiyo msije mkasema mo sitoi hela. Alisema hivyo kwa kuhofia kwamba timu iliyokuwepo sasa hivi yani ni mbovu mbovu juu ya mbovu. Sawa, huku tunakokwenda ni kugumu zaidi kwa watani wetu, tofauti na sisi. Sisi tuko vizuri, tuna mpira wa kasi, tuna process vizuri, mpira tukiwa nao tunakaa nao, tunafunga magoli. Ukizingatia kwanza sisi na hata wao watani wanasema sisi hatuna striker. Hatuna, yupo pale lakini Musonda, yupo Nzinze, sawa, Kindali ambaye hata kimataifa amecheza. Sawa, na tayari mpaka leo hii tuna magoli 12. Mechi ngapi? Mechi 4. Yaani kwa hiyo wastani pale kama kila mechi moja tunatia goli 4. Lakini je, mfungaji nani? Sawa, wachezaji wote pale katika 11 first 11 wachezaji karibuni 6 wote na magoli mawili mawili. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo sisi tunacheza mpira vizuri tofauti na watani wetu wa jadi, kwa sababu wao hata wakipata matokeo na mtani wao Ahmed Ally amesema tunashinda lakini tuna furaha, tunashinda lakini tuna furaha, tunashinda lakini tuna furaha. Lakini ndio tunakwenda sasa, wanawaliwaza wale mashabiki wasije kukata tamaa, kutokuja viwanjani, kutokuja vibandaumiza. Yaani kwa yeye anahofia na kuwatengeneza kiakili, kisaikolojia mashabiki wa Simba waendelee kuja bandaumiza, waendelee kwenda uwanjani, waendelee kujipa matumaini kama timu yao iko vizuri, waendelee kujipa matumaini kwamba Yanga japo inacheza vile lakini wao ni bado bora. Lakini ubora wao utabaki kuwa ubora ule na si ubora wetu utabaki kuwa huu, na huko tunakokwenda tutakimbiana.
Mbona wananchi wameanza kumkumbuka Mayele Fiston?
Ya, ndio maana nikakwambia hapo awali kwamba Yanga mashabiki wetu, yani nani wale watani wetu wanasema Yanga haina forward. Na wao wanashangilia. Yaani wanashangilia kwamba yule Mayele baada ya kuondoka. Lakini kwa nini anashinda goli 5, goli 5, goli 2 labda au goli 1? Kwa nini? Ndio hapo leo ndipo wauma. Na mpira tunacheza, hatuna forward sawa, lakini kila mchezaji pale ndani anafunga. Sasa hivi kila mchezaji pale ndani katika hizi mechi 4 kila mchezaji karibuni watu 6 wana magoli mawili mawili. Wanafunga tu yani.
Wanafunga tu. Akifunga Mzize koke ndo mshambuliaji, akifunga Musonda ndo okay zaidi ndo mshambuliaji. Kwa hiyo kwa ujumla iko hivyo. Sisi tunashinda hata kama hatuna nini? Hatuna striker, lakini ma striker sisi tunao na wanafanya kazi, ila tu ukibana kisasa huwezi kupata nafasi ya kufunga. Lakini kama apate nafasi Musonda, Aziz Ki atafunga. Ushaelewa? Nani Yao Kouassi atafunga. Pia nani Mzize atafunga. Iko hivyo. Mechi ya juzi hapo kwenda klabu bingwa kwenye makundi kafunga Mzize kinda lile la miaka sijui 20 ngapi, 23 sijui 22 mpaka sasa hivi, lakini anafunga mpaka kimataifa na akacheza kule finali ya na USM Alger Algeria, kombe la CAF ile Confederation amefunga. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kuhusu hilo. Yeah.
Umeona wananchi melalamika sana magoli ambayo wamefungwa pia Diarra leo. Umeona baadhi ya watu wanakuambia da, huyu Diarra bora hata yule Ayubu Mwarabu wa Simba.
No, sio kweli. Huyu anasema sio mshabiki wa Yanga na hajui mpira. We, Ayubu uje umfananisha Djigui Diarra, protector, screen. Ah, sio kweli. Huyo sio mshabiki. Labda huyo alikuwa katika ndoto tu anaota kama yuko baharini anaogelea, akaamka akasema ah, yule Mwarabu ni mzuri zaidi. Ayubu mfananishe na nani?
Eti Diarra kiwango kimeshuka.
Ndio nasemaje? Diarra ni golikipa mzuri na ana chochote alichoshuka. Tena atabaki kuwa ndio golikipa bora. Sawa, screen protector ile, yani yuko vizuri, hana shaka na hana matatizo na anadaka vizuri. Kufungwa kwa goli moja goli mbili ni kitu cha kawaida. Kwa sababu hata yule mwenzetu kule kafungwa goli mbili za kusawazisha wao. Akaja hapa akapigwa tena lingine. Sawa, hiyo klabu bingwa. Tukisema kwamba Simba mwaka huu ameingia makundi kibahati bahati, sio uongo. Nani mshabiki wa Simba atakaye kuja hapa kuja kusema sisi tumeshinda kwa kishindo kuingia klabu bingwa? Sio kweli. Ushaelewa? Kwa hiyo kashinda yeye goli tatu na huyu kashinda goli tatu, ameingia kwa sare. Sio kwa kishindo kama misimu iliyopita. Na hii Yanga tuione mbali sana tofauti na Simba. Si mwaka huu tuna yani mbio zetu kufika nusu finali ya kombe la klabu bingwa. Alafu waseme kwa Yanga hii hii, alafu waseme hii hii ya Gamondi, hii hii ya Gamondi, hii ya Mbalali, hiyo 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 unavyoiona wewe.
Kwa Yanga hii ya Mbalali.
Kwa sababu Mbalali ni kitu cha kawaida, si ligi. Ile ligi Tuamu amepata pointi tatu leo, unafikiri ataendelea kupata tena pointi tatu? Kuna watu mpaka leo hii ambao hata kimataifa washatoka, wana pointi hizi moja moja, mwingine ndio jana pia naye kajitumua kapata sare. Sawa, viwanja vya mikoani vinakuwa vigumu. Lakini hata timu yako iwe bora vipi, matokeo yako matatu. Unaweza ukawa na timu bora lakini ukafungwa au ukasale au ukashinda.
Sare yenu imewapa nguvu sana watu wa Simba na mashabiki wa Simba.
Asisi sio sare, usiseme sare. Sisi tumefungwa.
Tumefungwa kabisa.
Tumefungwa goli 2-1, tumekubaliana na matokeo, tumetulia, tunaangalia tunajipangaje, then Jumamosi tunacheza tena. Tutakapocheza tutaona sasa, je, kocha atafanya fanyaje? Kwa sababu wasije kusema mmefungwa, wasenyewe wale si hivi na hivi na vile vile. Wale ni wachezaji bado ni wa Yanga. Lakini haikuwa first 11 ambayo Gamondi huwa anaiweka. Na kama alidharau mechi au kama aliweka kipolo kwamba mimi bwana safari hii ngoja niwaweke hao ambao wanakaa benchi waweze kucheza. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa kama wamecheza wakapata goli moja wakasawazishia, tukaenda mapumziko goli 1-1, sio issue. Kipindi cha pili kafanya mistake, unajua mpira mchezo wa mistake. Uki mistake unafungwa, hata una timu bora. Real Madrid huko timu bora, kuna Barcelona huko timu bora, PSG sijui timu bora, Man City huyo hapo. Ushaelewa? Liverpool huyo hapo. Leo ndio wachezaji kadhaa tu lakini wanacheza na wanafungwa. Man U kuna timu kubwa zaidi ya Man U pale Uingereza. Lakini leo angalia performance yake. Iko ni ya kawaida sana.
Mwananchi.
Naam.
Mnyama kesho anacheza na Yanga. Na mnyama wanakwambia anataka kuwaonyesha watu kama wao wako vizuri kwenye mechi ya kesho. Mlikuwa mnasema sana. Pila alitemei Simba mwaka huu hamna kitu. Yule Robertinho ule hamna kitu. Nimesema sana. Miquissone Kibonge wanakwambia sasa kesho anataka kuonyesha Simba hii ya mwaka huu ndio ile ambayo wengi mnataka kuiona. Wanakwambia kwamba kesho mnyama anaanza shughuli baada ya nyie kudondosha alama hapa.
Mimi nisema kwamba ligi kwanza ishaanza tayari. Tuache ile misemo ya zamani. Ukicheza mechi ya kwanza ukatoa sare, ya pili ukashinda, unaanza kusema nimeshaanza ligi. Nimeshaanza ligi. Ile misemo tuiache. Tuiache sana. Sawa. Kesho anacheza. Na kawaida yetu sisi watani, hususan wao wenzetu mikia, wao wana kawaida ya kusema misemo yao. Sisi tukishinda goli 5 tumecheza na nani? Wao ukishinda goli 5, goli 6, goli 7 wanasema yes, sisi ndo tunajua mpira.
Ushaelewa? Bila kujua ni mambo ya pointi. Shinda goli moja pointi hizi tatu. Shinda goli 10 pointi hizi tatu. Tukishinda sisi wanasema wao sisi tumenunua mechi, tunabebwa, tunaulizwa tumecheza na nani. Wakati wao wenyewe nao wanakuja wanacheza nao wale.
IHEFU wamekataa hela, ndio maana wamepiga.
No. Hakuna mtu ambaye anakataa hela hata siku hii. Hata siku moja hakuna. Hakuna mtu yote anayekataa hela.
Pesa imekataliwa.
Hakuna hicho kitu. Hakuna timu ambayo inaweza kukataa hela. Basi angekataa na hela za Azam. Ushaelewa? Si Azam wale pale wale. Sio lazima kila klabu milioni 100 kabla ya ligi kwanza. Si ndio? Basi na hilo angekataa. Je, walishakataa? Je, leo akienda pale akimfunga IHEFU bwana Azam, utasema na yeye alikataa hela? Mpira una njia zake, mpira una prosesi zake. Ukifungwa, kusuluhu, kusale iko okay. Mambo ya hela ndio wanasema wao mikia kwamba Yanga wakishinda huwa wanatoa hela, yani tunanunua. Hata kimataifa tumeifunga El Merreikh uwanja wake ugenini, nakwambia timu gani haina nyumbani ile? Sio nielewa sijui. Timu gani haina nyumbani? Haina nyumbani. Je, kama haina nyumbani
ili mnacheza na timu dhaifu. Sasa wanakuambia hiki ndio kimeanza kuonekana sasa kwamba Yanga imeanza, Yanga ile ambayo wengi wanaitaka kuiona ndio hii sasa. Lakini zile timu za kimataifa zile, ya kwanza mkutana na timu ambayo haina kwao, Ya pili timu ambayo ina njaa vita Sasa mkutana na IHEFU ambao wao wana kwao kwenye uwanja wao, ndio hicho ambacho kimetokea.
ndio. na haina kwao.
Kwa hiyo wananchi vipi hapa?
Tutofautishe vitu viwili. Ligi ya nyumbani NBC, sawa, na ligi ya mabingwa CAF Champion League, sawa, vitu viwili tofauti. Lakini bado kwamba huku tunasema si kugumu kwa sababu leo tumefungwa, sawa, tunasema huku kugumu kwa sababu leo tumefungwa. Kule ambako wao wanatamba kila mwaka, mwaka robo, maana sasa hivi mpaka timu yao inaitwa mwaka robo. Wakiingia wao robo, wakiingia robo, wakiingia robo, wana robo robo nne, wana kilo moja at least, poa watakula na watoto wao, sawa, inatosha. Sasa basi sisi tumesema sawa, tumekwenda kule miaka 25 iliyopita hatujawahi kuingia, mwaka 98 ndio mara ya mwisho tunacheza kwenye makundi. Mwaka huu tukasema tunajipapatua, tunakwenda na sisi tunajipapatua kwa sababu sisi ni wazuri, tutawazilisha uzuri, tutakwenda kwenye makundi. Na kweli leo tunapozungumza hivi, Yanga kwenye makundi nasubiria tu, tunasubiria draw tu pale ipangwe, tujue nani na nani na nani na tumepangiwa, mambo yaende.
Ijumaa
Sasa basi kule na wanasema oh, sisi tumepangwa na nani? Kwani wao wako klabu bingwa na sisi si klabu bingwa? Na wao waliotoa naye kule sare sare 2-2 si klabu bingwa? Kuja huku akasaidiwa goli kufunga, si klabu bingwa hiyo hiyo? Sasa wao na sisi nani wazuri? Sisi tumepata goli tatu, clean sheet safi. Mechi ya ugenini tukashinda goli 2 na huko nyumbani tukashinda goli 1, goli 3. Wao wametoa sare kule, wamekwenda kwa nini? Kwa sheria, kwa taratibu, kwa kanuni ndio wamekwenda kule. Wao na sisi timu bora. Tuzungumzie mechi ya kesho kati ya Simba na nani na Tanzania Prison. Pia ule uwanja usije ukasema mgumu. Wasije wakasema wale marefa wanapendelea. Mpira tukubaliane nao. Matokeo yatakayotokea kesho, wasije wakashangaa tulivyotoka sisi leo wakasema na sisi tumeenda kuwapa wale hela. Ushaelewa? Kwamba wawakazie, kwani wao wenyewe hawataki pointi 3.
Mwananchi shukrani.
Shukrani sana.
Asante.
Hapo.